Karibu sana, tupo maeneo ya Sabasaba katika maonyesho ya biashara. Tumekutana na mmoja kati ya watu ambaye hata wewe ukimtizama unamwona ni jamaa mmoja so amazing. Bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Fresh.
Mishe vipi?
Ala, poa poa.
Aisee, nimefurahi sana kuonana na wewe.
Asante, mimi pia nimefurahi kuwaona, karibuni.
Jina lako unaitwa nani bro?
Julius.
Julius. Unapatikana hapa Tanzania?
Ya, niko Tanzania hapa hapa.
Na mishe gani?
Mimi ni balozi hapa.
Balozi.
Yeah.
Aisee, hongera sana. So amazing kukutana na mtu kama wewe. Wewe ndo mtu mrefu kuliko wote Tanzania eh?
Yeah, I think so.
Like, bado tu takwimu hazijatoka.
So jua nchi yetu bwana Afrika mambo haya hawafuatilii sana.
Tunaona wenzetu wana kitabu cha rekodi cha dunia kwa kuweza kuonesha maajabu ambayo yanapatikana, watu ambao wameweza kubarikiwa kuona vipaji ama talanta, lakini kwetu hichi kitu hakipo. Unadhani wewe kama mtu ambaye umebarikiwa kuwa na kitu kama hichi, unadhani kitu gani ambacho unaweza ukazungumzia juu ya upande huo?
Mimi unajua ni tamaduni ya nchi yetu kwa sababu viongozi wetu labda kwa upande wao hawajaliangalia sana, lakini mimi ningewaomba waangalie kwa sababu watu kama sisi tunakuwa ni unique katika hata utalii wa nchi yetu. Umeona? Wageni wanapoingia kwenye nchi yetu wanapata ile hamasa, na wakiingia wanasema wow, kumbe kuna watu kama hawa wamezoea tu kuwaona huko. Kwa hiyo wanafurahia. Mimi hata wazungu wakija wakikutana na mimi wanafurahi kuniona. Umeona? Kwa hiyo nchi yetu ingejaribu kuweka hata kipengele kidogo tu ambacho kingekuwa kinaweza kutuwezesha sisi ambao ni watu ambao tuko tofauti na watu wengine, ili tuweze kuitangaza taifa, kwa sababu hapa tu tunaitangaza Tanzania, tunaitangaza nchi yetu, lakini serikali haifahamu kama sisi tunafanya vitu. Naomba ngozi ili kwa kama ikiwezekana wapeleke mjadala bungeni ili sisi tuwe sehemu ya nchi yetu, tuwe sehemu ya utalii wa nchi yetu. Ya hivyo tu.
Kiupande wangu mimi najitizama hapa nilipo, nawaza hivi na mimi naweza nikafika kama alivyofika brother. Safari yako tunaamini ulikuwa kama mimi. Katika ukuaji wako, ukuwahi kushtuka kwamba mbona mimi nakuwa tu?
Ya, mimi kwa upande wangu mimi kiukweli naona niko kawaida, kwa sababu wewe unaponiambia kwamba mimi ni mrefu niko tofauti na watu wengine, ndio nakuwa najua kwamba kumbe mimi niko hivi, watu wananiangalia hivi, lakini the way mimi nilivyo najisikia niko poa tu, niko kawaida kama watu wengine. Yeah.
Na kwenye kupanda usafiri haikupi shida?
Ya, usafiri ni changamoto kwa kweli. Sasa hivi sina gari, kwa hiyo natumia usafiri wa umma ambao ni daladala. Yeah, changamoto zipo.
Na katika familia yenu wewe ndo mrefu au kuna
Familia yetu mimi ndo mrefu. Yes.
na hakuna hata mtu mmoja ambaye ana asili ya urefu kwenu?
Hapana, sijawahi kumuona kwa kweli, lakini kwa historia nasikia babu yangu alikuwa ni mrefu.
Una kipi cha kuambia Watanzania ambao inawezekana watakutizama afu watakuona katika jicho la kawaida, na kati ukienda mbali zaidi wenzetu wanakuona wewe kama fursa?
Yeah, of course. Mimi naambia tu watu kwamba mtu kama mimi au watu wengine kama mimi ambao wana maumbo kama ya kwangu, kwa sababu sisi tunakuwa na muonekano tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi. Kwa mfano mimi hapa nina ushawishi mkubwa ambao kupitia watu, kupitia biashara za watu. Kwa mfano mimi hapa ni balozi wa property. Kwa hiyo na ushawishi wa watu ambao wanakuja kwenye banda letu kuja kuangalia viwanja. Ndio maana bosi wangu kanichukua kama balozi na tumesaini mkataba na nilipa vizuri tu. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuipromote hii kampuni. Na sio hii kampuni tu, mtu yoyote au taasisi yoyote au kampuni yoyote anayetaka kufanya biashara na mimi anakaribishwa. Umeona, kwa hiyo anaweza akaja tukafanya mazungumzo, tukafanya kazi.
Ukienda Marekani NBA watakutamani sana. Hujai kuwaza kucheza basket?
Kitu ambacho hujui na wewe sio wa kwanza kuniuliza. Mimi nacheza basketball. Nimeanza kucheza basket na miaka 17. Yeah, toka 17 mpaka sasa hivi bado nacheza basketball. Kwa hiyo naendelea kucheza, ila ni kwa sababu watu wengi hawanioni kutokana na mchezo wetu hapa Tanzania. Mchezo wetu hapa Tanzania uko chini sana kwa sababu changamoto zinakuja katika kipato. Kwa mfano mimi ni mrefu na umbo langu hivi. Aidha natoka nyumbani naenda uwanjani kucheza mechi. Kwa hiyo nakwenda ila sipati kitu chochote. Yaani hawalipi, hawafanyaje. Kwa hiyo nakuwa mimi natumia gharama zangu kwenda uwanjani na kurudi nyumbani bila faida yoyote, umeona? Kwa hiyo ndio maana watu wengi hawanioni, lakini mimi nishacheza basketball, nishaenda Marekani mwaka juzi, Bora nimeenda nimefanya majaribio nikafanya vizuri, nitakiwa tena nirudi sasa hivi Marekani, ila corona ilivyoingia ikawa ni shida. Kwa hiyo sasa hivi at least corona imetulia tulia, najipanga natafuta hela au mdhamini yoyote ambaye anaweza kuniwezesha kuweza kurudi tena.
Wow, so amazing. I see hata mwenyewe pia inawezekana una enjoy sana kukutana bro. Bro, una kipaji gani?
Ukiachana na basketball. Ukiachana na basketball, uchoraji.
Unachora.
Ya, pia ni mchoraji mzuri tu. Ndo kitu changu cha kwanza ambacho nilikuwa nakifanya kabla ya kuwa mchezaji basketball.
Lakini mpaka sasa hivi unachora.
Mpaka sasa hivi nimetulia kidogo, ila nikipata muda nachora.
Kwani utulie katika kipaji?
Eh?
Kwani utulie katika kipaji?
Hapana, kwa sababu mtu unapozidi kukua unakutana na issue tofauti tofauti, umeona? Na sasa hivi fedha imekuwa ngumu sana. Unajua kinachombadilisha mtu huwa ni maisha. Maisha yanavyobadilika, na sasa hivi life sasa hivi imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo hata kupata fedha imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo unajikuta mtu anajichanganya sehemu tofauti tofauti. Uchoraji nikisema nikae nichore, nije nichore picha ambayo ni design picha afu nikaiuze, inanichukua muda sana. Kwa hiyo ni lazima nitafute issue nyingine ambayo inakuwa inaniingizia kipato. Kwa hiyo kama hivi najikeep busy kama balozi hapa, naingiza kipato changu. Kwa hiyo ni hivyo, lakini na uchoraji uko pale pale.
Alafu na tukizungumzia swala la mguuni, unavaa namba ngapi?
Navaa namba 18.
18.
Yeah.
Haikuletea changamoto?
Changamoto za viatu ipo kwa niongelee kwa nchi yetu, lakini namshukuru Mungu sio sana, kwa sababu nafanikiwa sana kuvipata vile viatu kutokana na connection ambazo nilizonazo na watu tofauti tofauti. Yeah.
I say nimefurahi sana siku ya leo. Inawezekana pia umeenjoy kukutana na jamaa mrefu. Unaweza ikasema hakuna mtu mrefu Tanzania zaidi yake. Una kipi cha kumalizia bro, cha kuambia Watanzania na mashabiki wote ambao wanatamani kama ikiwezekana hata kesho ufanye nao kazi? Mimi nadhani tasnia ya uigizaji haijakuangalia tu katika jicho pevu. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao inawezekana ukipewa nafasi utafanya. Unaweza kuigiza?
Sana tu, yani mambo ya kamera ndo mambo yangu. Yani ni kitu ambacho nishakifanya, nimefanya na kazi na msanii mmoja anaitwa Agent Bavu, anafanya filamu za mapigano. Kwa hiyo hata juzi nilikuwa naongea na Gabo Zigamba, kuna issue nataka tuiandae ya movie ambayo kuna kitu anakisubiria kikiwa fresh, tunaingia location tunafanya kitu. Kwa hiyo mimi naambia watu kwamba waje tufanye kazi, kwa sababu maisha ndio haya haya. Kwa hiyo tupambane, mtu una bidhaa zako unahitaji mimi nikupromotie, una kazi zako unahitaji nikupromotie, unakaribishwa sana. Na ili kunipata unaweza kunipata kwa namba za simu ambazo ni 06 89 59 15 90, 06 89 59 15 90. Kwa Instagram natumia The Giant Julius.
The Giant Julius.
Yeah, The Giant Julius. Ukiingia kwenye Instagram yangu pale ni follow.
Wewe kweli giant.
Yeah.
I say tumetisha sana na mshikaji ambaye ni mrefu kuliko wote Tanzania. I wish you enjoy. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Usisahau kusubscribe hapo chini kupata matukio na habari mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunakuletea hapa hapa. Enjoy kuwa nasi. Bye bye.